Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, niko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto mrembo. Kama ambavyo nimekwambia kwamba bwana, mimi leo niko huku kidogo tuangalie vitu vitatu ambavyo Hamisa kaviposti na aliviposti. Unaona bwana, kupitia akaunti yake ya Snapchat huko. So hapa wadau, mashabiki zake, wapendwa wake, watu ambao wanamfuatilia wameweza kuziposti hizo video huku kwenye Instagram na kuandika hapa maoni yao mbalimbali. Na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee. Ambapo huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mobetto, Idi Mubaraka. Leo tunafahamu ni siku kuu ya Idi kwa wale wenzetu Waislamu. So kwanza kabisa nilikuwa nimesahau bwana, jambo la msingi kabisa, heri ya sikukuu ya Idi kwa wale wote Waislamu. So ikiwa Hamisa Mobetto bwana na yeye pia ni Muislamu, so kaweza kupost hapa video zake katika muonekano mzuri kabisa, alafu hapa ameandika perfection. Yakaja akasema mrembo mpaka raha Hamisa Mobetto. Au yakaja akasema fantastic beauty, no size. Kwamba bwana Hamisa ana uzuri wa kutisha, uzuri wa pekee, uzuri mzuri. Uzuri mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba bi mzuri kweli kweli, mashallah. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful Hamisa Mobetto and so beautiful, you are beautiful my baby. Anasema you are so beautiful Hamisa Mobetto and so beautiful, you are beautiful my baby. Haya bwana, mashabiki hao ni wanampenda kweli kweli. Anajiita Eddie Kaudio, Eddie Kaudio official. Yakaja sasa pia kwamba rafiki yangu Hamisa Mobetto ni mzuri bwana. Rafiki yangu Hamisa Mobetto ni mzuri bwana. Yakaja akasema my sweetheart, my love. Yakaja akasema hi beautiful, hi beautiful Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba nimebakisha mambo machache sana niwe maarufu pia. So hapa anasema kwamba amebakisha mambo machache sana awe maarufu. Mambo gani hayo? Huyu akaja akasema kwamba you are here friend. Huyu akaja akasema pia kwamba tuletee anko moja azime na Fei Taifa Star. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje, Hamisa Mobetto ni mmoja tu. Akaja akasema bi mzuri kweli kweli. Huyu akasema kwamba you are so beautiful, deserve more man. Huyu akasema kwamba Tanzania ni one, Tanzania one, Tanzania one. Okay. Huyu akasema kwamba mama Fantasy D. Huyu akaja akasema fine girl. Kwa sasa kwamba haya, anasemaje huyo? Anasema kwamba haya Hamisa, sisi tunakupenda kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa, you are the one of the ladies who do it right. Anasema no drama. Sijawahi kuona celebrity kama wewe ambaye watu wanamsema kwa mabaya lakini bado unazidi kupanda kila leo. Anasema yani hauhitaji kufanya drama ili kuweza kutrendi, hauhitaji kutafuta kiki ili uweze kutrendi. Anasema hata waga haujiingizi kwenye kitu chochote kile ambacho kinaweza kikaharibu jina lako ili utrendi. Anasema kweli wewe you are so true to yourself. Anasema kwamba kuna macelebrity wengi kweli kweli ambao kwamba kuna macelebrity wengi kweli kweli ambao hawako kama wewe. Anasema kwamba Mungu azidi kukubariki na kukulinda. Endelea kuwa humble na Mungu atakupigana juu yako. Anasema kwamba please, anasema take care of yourself. You are a role model to many. So yes, ujumbe fulani hivi mrefu kweli kweli, lakini pia mzuri kweli kweli. Sasa kwamba beautiful stunning, kwa sasa kwamba humu tu, humu tu. Yakaja sasa pia kwamba nasemaje, wengine tunaishia kusifia mrembo tu, maana msuri hatuna. Kwamba wengine tunaishia kusifia Hamisa mrembo bwana. Ni kwa sababu msuri watu hawana.
Huyu akaja akasema sorry dada, angalia jinsi ya kupangilia nguo zako kisasa, saizi zote, njoo faster kwenye duka langu. Okay. Akasema kwamba sukari hiyo haki ya Mungu kwamba sukari hiyo haki Mungu alikupendelea. Okay. Mwingine pia akaja akasema Hamisa kwenye ubora wake, I love you so much. Mwingine pia akaja akasema sweetheart pekee aliyebaki Tanzania ni Hamisa Mobetto. Vipi tena kuhusiana na Wema Sepetu? Wema Sepenga wanamuita tamu wa taifa. Haya bwana, sweetheart hili au twiga au nini? Of course ni sweetheart, Tanzania ni sweetheart pamoja na twiga ni majina ambayo waga wanagombania sana Hamisa Mobetto pamoja na Wema. Mashabiki wanataka kila mmoja liende hilo jina kwa mtu wake. Pia akaja akasema sawa Hamisa Mobetto, sisi tuko nyuma yako. Hongera sana katoto, anasema I'm so happy for you. Huyu akaja akasema pia kwamba hongera sana Hamisa Mobetto, sisi tunakupenda sana na tunapenda jinsi ambavyo kila siku napiga hatua. Congratulations once again Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ushapaa marahibo. Huyu akaja akasema kwamba anafata nyayo. Okay. Huyu akasema kwamba you look so beautiful Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba we love you so much Hamisa. Hakikisha unaficha passport ya Aziz Ki, asiondoke mama la mama. Watu bado wako na habari za Aziz Ki. Okay. Huyu akaja akasema nani mwingine anataka kujifunza namna sahihi ya kusoma Biblia? Huyu akaja akasema mimi. Okay. Huyu akaja akasema kwamba oh, always you are so beautiful and perfect girl. Huyu akaja akasema my superstar. Huyu akaja akasema pia kwamba always babe, kwamba always been you.
Just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.